Pendekeza kura ya maamuzi kufanywa sawa na uchaguzi wa mwaka 2022. Ruto ambaye amekutana na wandani wake leo, kadhalika anashinikiza Wakenya kuchagua kila kipengele katika mapendekezo ya BBI na wala sio kura ya ndio au la. Joto la BBI linaendelea kushika kasi, mrengo wa naibu rais ukijipata kwa njia panda kuhusu marekebisho ya katiba. Baada ya mkutano na wandani wake, naibu rais William Ruto amependekeza kura ya maamuzi kufanyiwa sawa na uchaguzi wa mwaka 2022.
We should commit every resource that is available towards tackling the corona pandemics, alleviating the serious crisis in our economy, making sure that in January there are face masks, there are desks, there are facilities for our kids in school in January, and that there is a possibility for us to take this referendum together with the election in 2022.
Kadhalika, mrengo huu wa Ruto unasisitiza kuwepo kwa kura ya maamuzi itakayowapa Wakenya nafasi ya kuchagua kila kipengele katika mapendekezo hayo ya ripoti ya BBI. Mrengo huu ukipinga zoezi la ndio au la katika kura ya maamuzi.
We care far too much for our country and fellow Kenyans to reduce this important exercise to a question of yes and no. Not just because it is premature and simplistic, but because there is real progress towards consensus that we need to resolve outstanding issues inclusively, exhaustively and conclusively.
Naibu Rais anapendekeza mazungumzo zaidi kuhusiana na ripoti hiyo, akikashifu wanaopinga marekebisho yoyote katika ripoti hiyo.
Why do we force a Kenyan to vote for something he does not want or to vote against something he wants? It is practically possible for us to give an opportunity for Kenyans to vote yes for resources going to the county and to vote no for what he doesn't want or she doesn't want. And that is the opportunity we are saying should be made available to Kenyans.
Emphasizing our long-held and firm maintained position that we must avoid contentious, win-lose, divisive or acrimonious referendum that hold the potential to breed hate, ethnic polarization.
Wanaoshinikiza mabadiliko ya katiba wanashikilia kwamba meli imeng'oa nanga na hivyo hakuna marekebisho yoyote yatafanyiwa ripoti hiyo. Joash Onsare, TV47, Nairobi.